Wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa taasisi mbalimbali, management na wafanyakazi Wizara ya Uchukuzi na Shirika la Reli, wafanyakazi wa mkandarasi Yapi Markaz, wawakilishi wa mshauri msimamizi Korail, viongozi wa dini, wazee wa Dodoma na machifu, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kutuwezesha kukutana hapa kwenye kushiriki tukio hili muhimu na la kihistoria la uzinduzi rasmi wa miundombinu ya reli ya kisasa ya kimataifa, majengo na stesheni na huduma za usafiri wa SGR kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Nawashukuru viongozi wa dini kwa sala na maombi yao, wasanii na vikundi vya ngoma kwa kutumbuiza, wizara na shirika la reli kwa kutupa taarifa mbalimbali kuhusu mradi huu. Nawashukuru pia kwa dhati kabisa madereva wetu wa treni kwa kutufikisha hapa Dodoma salama usalimini. Ndugu zangu, mnamo tarehe 31 Disemba mwaka jana, wakati natoa salamu za mwaka mpya, nilitaka Wizara ya Uchukuzi kuhakikisha kuwa na shirika la reli kuhakikisha kuwa safari za treni ya SGR kati ya Dar es Salaam na Dodoma zinaanza kabla au ifikapo Julai 24. Leo tukizindua ni tarehe 1 mwezi wa 8, lakini tarehe 25 shirika hili lilikuwa tayari kuanza safari zake, lakini mimi sikuwa tayari kuzindua. Kwa hiyo walianza safari, na ile najua ulikuwa ni umakini wa mtendaji mkuu wa shirika la reli asije kutumbuliwa kwamba Julai imepita safari hazikuanza. Kwa safari zilianza tarehe 25. Leo ni siku ambayo mimi nimepata nafasi ya kuja kuzindua rasmi. Nilitoa maelekezo hayo kutokana wakati ule kulikuwa kuna kubadilika badilika kwa tarehe za kuanza safari hizi, lakini kwa leo nitumie fursa hii kuipongeza wizara, bodi ya wakurugenzi na management ya shirika la reli kwa kujipanga vizuri na kuzingatia maelekezo hayo. Niwapongeze pia washauri elekezi na wakandarasi kwa kuielewa dhamira yetu ya kutaka uwekezaji huu uanze kunufaisha wananchi. Kwa wote hongereni na asanteni sana. Ndugu zangu wa Tanzania, historia ya ujenzi wa reli hii SGR sio tu inatoa tafsiri halisi ya kazi iendelee, bali pia inatukumbusha kuwa maendeleo ya nchi ni hatua. Kwa wenye safari hiyo, kila awamu ya uongozi na mchango wake. Mwaka 2001 hayati Rais Benjamin William Mkapa alituongoza kuandaa dira ya maendeleo ya miaka 25 iliyodhamiria kujenga Tanzania yenye uchumi imara na shindani. Dira hiyo pia ililenga kuwa uchumi wa Tanzania uwe na miundombinu itakayotuwezesha kufikia malengo yetu kwenye sekta mbalimbali. Aidha, mwaka 2002 hayati Rais Mkapa alishiriki kwenye majadiliano na marais wa Kenya na Uganda kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo pamoja na mambo mengine walikubaliana kuhusu hitajio la kukarabati reli zilizokuwepo na kujenga reli mpya ili kukuza biashara na kuunganisha nchi hizo. Alipopokea kijiti cha urais, Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alifanya tathmini ya utekelezaji wa dira na kuamua serikali kuwa na dira hiyo itekelezwe kupitia mipango ya miaka mitano mitano. Mheshimiwa Kikwete alitekeleza mpango wa kwanza ambao pamoja na mambo mengine ulitoa kipaumbele kwa ujenzi wa reli mpya itakayounganisha maeneo ya kimkakati kiuchumi. Hivyo, chini ya uongozi wake, serikali ilifanya upembuzi yakinifu na tathmini ya kina ya ujenzi wa reli hii ya SGR. Na tathmini hiyo aliikabidhi kwa mrithi wake. Naye hayati Rais John Pombe Magufuli aliposhika hatamu za uongozi, alianza utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2016 17 2020 21. Mpango huo ulibainisha reli kama mradi wa kielelezo na msingi mmojawapo wa mageuzi ya kiuchumi. Hivyo mnamo mwezi Mei mwaka 2017 serikali ilianza utekelezaji rasmi wa mradi huu kwa vipande viwili, Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora. Kwa historia hiyo fupi, niwaombe muungane nami kutambua na kupongeza mchango wa watangulizi wangu wote katika mradi huu. Nawaomba sana tuwapigie makofi mengi sana. Tanzania oye! Ndugu zangu, nafarijika kwamba nilipopokea kijiti tulichukua mradi huu kuendeleza na kuufikisha hapa ulipo leo. Dhamira yangu ni kuhakikisha kuwa miradi yote ya kimkakati tulioianza awamu ya 5 inakamilika kwa viwango na ubora uliokusudiwa. Kwa ushirikiano wa viongozi, watendaji, wakandarasi na wananchi kwa ujumla.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.